Yes, hello, habari ya jioni. Natumai nyinyi nyote mko salama, hata mimi niko salama, nashukuru Mungu. Mambo inaendelea kumove vizuri. Everything is okay. Tunashukuru Mungu. Senior Dave, vita yako huwezi enda kupigana mwenyewe. Yes, that is it. Vita vyako usiende kupigana mwenyewe, maana uko na jemedari, uko na mpiganaji mkubwa ambaye anakupigania vita vyako. Angalia sasa mahali tumefika. Kwa tumeangalia, yani tukienda everywhere Chorea, everywhere Chorea, everywhere, every street Chorea. Lakini sasa hivi, hey, let me tell you my people, kama kuna mtu mwenye ako na raha, kama kuna mtu mwenye anafurahi anapoona mambo yakiteremuka vizuri, ni mimi. I'm happy because sasa ninaona yani kuna ile parapara ya kumtafuta Chorea. Sasa hivi Chorea amesimama on a slippery ground and at any time he is going to fall down na afe. Yes, unaonaje hiyo backup? Hiyo backup from the government. Hey, thank you Lord. Ile kazi ambayo imefanyika sasa. Hey, this is what we have been waiting. Fans have been asking, oi, kwani Kenya hakuna serikali? Kwani Kenya hizi vitu hawaoni zikifanyika? Aya, ndio hii sasa serikali. Serikali imeingilia kati. Now you can tell me, Chorea and your genge team, hey, you are nowhere to be seen. Sasa hivi wamenyamaza, yaani ile kimya chenye wametoa saa hii, hey, wameweka mikia ndani ya miguu. That's why, yani saa hii usikii hata achatengeneza video ya kuthreaten akatumana, hata unasikia ni kama umuoni. Manake what I know, haya yanayoendelea already ameyaona na anajua sasa yeye ni a wanted criminal, ni criminal ambaye anatakikana na anatafutwa. That's why huwezi muona. Sasa ametuambia eti ametoroka akaenda Tanzania. Kunaweza kuwa ni urongo ama ni ukweli, maana ile msitu yenye wanajificha imeenda ikashikana mpaka ikaingia Tanzania. Lakini huyu mtu naomba apatikane, and I believe anaenda kupatikana, maana ile manpower yenye Senior Dave amepata wakati huu, hey, usiseme kitu bwana, ile manpower ambayo amepata, hey, kila kitu sasa iko sawa, everything ina move on a direction ambayo tulikuwa tunaitaka na tumeingojea for so long. You know, let me tell you one thing about Chorea na kile kitu ambacho kimefanya Chorea sasa hivi anaenda kuface kile kitu chenye hakutamani kabisa wala hakukifikiria kama anaweza kuwa ana face that kind of trouble. Ile shida yake ilikuwa ni moja. Shida yake ilikuwa ni kusahau na a lot of, yani ako proud, yani maringo mingi, maringo hata yenye hayana mfano, lakini analinga tu. Oh, mimi hata mkinitumia hao wakubwa wenu, mimi nakuja hapo na walipa kila kitu na mali sana na wao. Hayo ndio maneno yake. Yani alikuwa anaamini penye yeye anaweza akafanya hiyo ujanja wake, eti sasa hakuna uwezekano hata wa kulipa maaskari na kulipa with everything ili aweze kumalizana na mambo yake. Anafikiria hii Kenya ni yake. Akasahau kuwa hao hao wenye kumupa backup bado pia wako chini ya sheria. Hicho ndio kitu alikuwa amekisahau kabisa na hakukikumbuka. Na I'm telling you sasa hivi hicho kitu ndicho kitamuweka matatani.
Hicho kitu ndicho kinamletea fedhea na hataria, hataria mpaka atashangaa. Maana sasa there is nobody ambaye atakayesimama upande wake. Hakuna mtu ambaye ako willing kusimama on Chorea's side. Takuja kuniambia hata akina Champe na Elvis, the moment wanakuja kufind out that huyu mtu sasa is wanted by the government, hey, let me tell you, wanamruka mara moja na wanasema sisi hata hatujui huyu mtu, huyu mtu alitulete hapa na akawa ametuconfuse. I'm telling you, Chorea. Hey, wacha sasa tuone kati ya ile michoro yako yenye unachora na ile michoro yenye unachorewa, tuone nani atakuwa mwerevu. Wewe utakaa kama chama mmoja mwenye alienda sokoni kununua punda. Alipoenda akanunua punda, in the process ya kumpeleka nyumbani akakutana barabarani na punda wengine wengi. Yeye akawa amemweka hapo, akawa amesahau punda yake iko wapi. Chorea, hivyo ndivyo utaenda kufanana. Utaanza kupita pita hivi. Yule jamaa alikuwa anapita, anatafuta punda wake, na ndiye amemnunua kutoka sokoni, hatamwekea mark, hamjui. Amekutana na punda wengine, akaingia na akachanganyana ndani ya mapunda wengine. Hey! Jamaa alipata kibarua cha kutafuta punda, na wenye punda wakiendelea kupita na mapunda sao mpaka yule mwenye amenunuliwa na huyu jamaa ako hapo ndani, na akaenda na wao. Chorea sasa ndiye ataenda kuangalia, anajaribu kugusagusa, anajaribu kutafuta hapa kule, wapi ni wapi atakayepata mtu mwenye atakayesimama na yeye. Nowhere. Atatafuta, atatafuta, itabidi hata familia yake haiwezi ikasimama na yeye, manake already wao pia ni wasukiwa. To make matters worse, familia yake tena ni yote, si eti hata kuna mtu mwenye tunaweza tukasema huyu ni mhori, at least yeye wacha akae, yeye hana shida. No, kuanzia mamake, yeye ndiye jambasi mkubwa, yeye ndiye master planner wa kila kitu ambacho Chorea alikuwa anakipanga kukifanya. Vitu zinapoibwa kutoka kwa manyumba ya watu, zingine mliona kutoka kwa ofisi ya Senior Dave, zilikuwa zinaletwa wapi? Kwa mamake. Yule ndugu yake, yeye hata alisema kabisa, sisi ni wezi na tunafanyanga hii kazi. Sasa nani atakayesimama na Chorea? I'm telling you, the whole family inaisha. And that is how familia inaisha, inapotea mpaka iishe milele. Maana sasa hakuna mtu atakayesimama na mwingine, wala hakuna mtu atakayekuja kulia kwa sababu yake. Nowhere. Na nilikuja kuambia kuna siku ingine mwizi hodari amewahi shikwa nyumbani na akachomwa, hata familia yake hawakulia. That is the same case yenye inaenda kufanyika kwa Chorea. Hata wale watu wa karibu. By the way, kama umewahi kuwa mahali mob justice imeshika mwizi na wanamtandika sawa sawa, mtu mwenye anakuwa wa kwanza kurusa jiwe na kumpiga zaidi ni yule mwizi mwenzake. Do you know why? Yaani yeye ako na haraka, anataka huyu jamaa angekuwa amepigwa, ameuawa, ameondoka, ili asije kusema a, hata mimi siibi peke yangu, tunaiba na fulani na fulani. That's why nakwambia ile ground ambayo Chorea amesimama sasa hivi, it's very slippery. And at 10 time anaenda kutereza na ataanguka chini, wala hataweza kuinuka, maana hana mtu mwenye anaweza akamshika mkono na akaweza kumuinua. Si wale wenye anauza na wao, si marafiki zake, si familia, si ndugu na kila mtu. Hata mimi, hey, sitaki kusimama na Chorea. Chorea wacha apepe mzigo wake mwenyewe. Mimi nimeshukuru sana Officer Abraham kwa ile kazi ambayo umefanya nzuri ya kupea Senior Dave Backup tena kutoka kwa serikali. Ngojea sasa ni kesho tuone Land Cruiser ikiwa imebeba majamaa gari full ikienda kutafuta Chorea. That is when sisi tutakaa mahali fulani hivi tukiendelea kupiga makofi na kuendelea kuandaa zawadi nono kwa ajili ya hawa majamaa. Mungu awabariki. I'm coming next on the other video, na Mungu awabariki tunapoendelea kuona ni nini kinachoendelea kufanyika. By the way, tuendelee kukumbuka Senior Dave kwa maombi na hiyo timu yake yote, maana kunaweza kukuja pia na kuwawa moyo, mtu anaambiwa hapana, hapa usiende kazi, ni mbaya, machangiri wako tere, sijui nini. Unakumbuka yale mambo yenye yalikuwa yanasemwa last time, mpaka maofisa wengine wakawa wanasema sisi hii kazi ya Senior Dave hatuendi kufanya, maana ni ngumu. So tumuombee Senior Dave, tuombee hawa maaskari ili wasije wakasikwa na roho kama hiyo, waendelee kufanya hii kazi, na itakapofika mwisho tushukuru Mungu, maana yeye ndiye atakuwa amepanga haya yote. Maana hata Senior Dave hakuwa anajua kama kuna mtu anaitwa Abraham na atakuja kwa ofisi yake, na yeye huyo ndiye atasababisha mpaka machangiri wakuja kukamatwa. So let's thank God and let's move forward. Mungu awabariki. Muwe na wakati mwema, jioni njema.